Hey, shalom shalom, mwana wa Mungu ambaye unanitazama. Kuna kitu ambacho nataka nishare na wewe kwa wakati huu. Nilikuwa napita kwenye mtaa mmoja nikakutana na hawa watu wa ombaomba. Sasa kuna ombaomba mmoja alinifuata akaniambia, ninaomba hela unisaidie kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Nikamwambia okay, wewe unachohitaji, nikamuuliza swali, wewe unachohitaji ni chakula au hela ya chakula? Akaniambia mimi ukinipatia hela itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu nitaenda kununua chakula. Nikasema okay fine basi. Nimemuingiza kwenye gari yangu, nikamwambia basi twende ili uweze kupata chakula. Nikampeleka mpaka sehemu husika wanapouza chakula. Nikamwambia yule mhudumu pale, nikamwambia msikilize, chochote anachokihitaji uweze kumpatia. Baada ya dakika kadhaa akasema ngoja nikanawe hapo kidogo mlangoni. Alivyotoka kuweza kurudi tena, nikawa najaribu kuangalia labda ameenda toilet wapi, lakini sikuweza kumuona. Nikajaribu kumuuliza mhudumu labda vipi huyu mtu, akasema kikweli si wenyewe ametoka hapa ameaga naenda kunawa, lakini hakuweza kurudi. Baadaye nikamuuliza Mungu, huyu mtu alikuwa ana maana gani? Akaniambia sio kila wanaonekana wahitaji ni wahitaji. Akaniambia sio kila wanaonekana ni wahitaji ni wahitaji. Nikamuuliza Mungu ina maana gani? Akasema kuna watu wengine wanahitaji fedha kwa ajili ya kuteka uchumi wa watu. Wengine wanahitaji fedha kwa ajili ya kukamata maisha ya watu. So the moment unapompatia fedha, mwenzako anaichukua ile fedha anaenda kukamata uchumi wa kwako, unajikuta maendeleo hayaendi. Mungu akaendelea kunifunulia zaidi akasema, hii ni mission ya shetani sasa hivi inayoendelea katika ulimwengu huu. Anahakikisha anakamata watu kwa design hii. Anasema asilimia kubwa ya watu wengi wana huruma, wana moyo wa kutoa. Sasa mimi let me tell you, nataka nikufundishe kitu kimoja hapa. Ni kweli una moyo wa kutoa, ni kweli una huruma, ni kweli kabisa. Yaani ukimwona mtu ana uhitaji huwa unaguswa kwa ajili ya kutoa, lakini vyema zaidi usitoe tu kwa sababu umemwonea huruma. Toa kwa sababu ndani mwako kumesikia mzigo wa kumtoa. Yaani toa ndani mwako usikie Roho Mtakatifu anakupa mzigo wa kutoa. Hii itakusaidia sana kwa sababu dunia ilipo sasa hivi imeshaharibika. Shetani yupo kazini anajaribu kufanya kazi na hata watu ambao huwategemei. Mtu anaonekana kweli ana uhitaji ni ombaomba, lakini kumbe ni agent wa shetani. Mungu akusaidie sana na Roho wa Mungu akuongoze. Sio kila muhitaji ana uhitaji, wengine ni maadui. God bless you.